MVP, half man, half amazing. Lil Ommy, the king of interviews. Mfalme wa mahojiano Afrika Mashariki. Anapendwa na vijana wajanja. Interview zake lazima ziende viral. Hapa ni mastori kwenye mic. Star wako anafunguka. Washa data, ongeza sauti. Hii ni Lil Ommy Podcast. The Little Omi Podcast. Turn it up loud.
So nimekuuliza issue ya ushindani na issue za watu kama kukwamishana. Nadhani hata ile post ya Ray C uliiona.
Mm.
Watu ulivyoweka ile post ya Mimi Mars, kulikuwa kuna comments nyingi sana kutoka kwa mashabiki.
Mm.
Mars amereact na ngoma yako ya Zai, yuko zake sasa hivi Marekani, kaenda kumcheki dada yake V Money, lakini kwa sababu of course kuna mitandao ameweza kwenda kustream ngoma yako na akapost na ukaishare.
Yeah. Yeah. Yeah.
It's all love.
Yeah. Yeah.
Lakini wameona kama wasanii wengine hawa react to that.
Mm.
Unaichukuliaje?
And maybe it's when I react in private.
Mhm.
Yeah, ikifika wakati wa kureact in public, wata react.
Mhm.
But mi kusema kweli Zai nimepata support sana.
Mhm. Mhm.
Wasanii wengi, unaona hata Joh Makini alizungumza kitu ambacho mimi siku expect angezungumza, na imeleta impact ya kubadilisha ule mfumo wa mziki.
Mhm. Yeah. Oh yeah.
Yeah. Kwa hiyo kwa mimi hapa naona WhatsApp wanao support wana support, na mtu mwingine anaweza akawa na support in private au mwingine anaweza support kabisa. It's not a must.
Oh yeah. Okay.
But either way, sisi wote, even me, tunatakiwa kusapotiana ili to grow pamoja.
Oh yeah.
Yeah.
Professor Jay alikupa cheo au alikupa taji la umalkia wa Bongo Flava.
Yeah.
You saw that, right?
Yeah, I saw it.
Unaichukuliaje mtu kama Professor Jay, the heavyweight MC, kukuona wewe ndo malkia wa Bongo Flava?
Yeah. Kusema la kweli, ile ni kitu ambacho alikiongea, pengine aliona ni kweli, yani ni kawaida au alitakiwa tu kusema. I don't know ilikuwaje, lakini to me najua kama Professor Jay ni brother ambaye anaheshimika na anaweza akawa aliona kweli kwamba mimi nastahili kupata the title.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa sababu I'm a woman, alafu at the same time I'm not working in a big whatever, and I'm fighting on my own with a little bit of help from my brother Mwana FA na vitu vingine vyote. Kwa hiyo kutokana na changamoto ambazo napitia au ambazo niliwahi kupitia trying to sit here with you today, na kile ambacho alizungumza yeye ni exactly kitu ambacho nilikuwa nataka kusikia at that time.
Yeah.
Kwa hiyo ni nguvu ambayo alinipa ambayo sidhani kama itaondoka kwa upande wangu.
Oh yeah.
Yeah.
Talking about Mwana FA ambaye umemention hapa, we all know FA ameplay part kubwa sana kwenye career ya Maua na kila kitu.
Exactly. Yeah. Sana.
Lakini nimepata story lately ya, of course ni mheshimiwa mbunge right now, lakini anapofika kwenye swala la mziki ni anapenda mziki, anapenda ndo kitu chake actually, na wengi tumemfahamu kupitia hiyo.
Yeah. Sana.
So hata nyie mkikaa mkiwa mnafanya kazi, sometimes kuna ngoma unampelekea FA anakurudisha nazo.
Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Nyingi huwa zinarudi.
Nyingi sana.
Oh yeah. Na ndo labda kuna baadhi ya ngoma ziliweza kuchelewa kwa sababu hiyo.
Yeah.
Oh yeah. Inakuwaje wewe kufanya kazi na FA kwenye upande kama huo wa unapeleka ngoma alafu anakurudisha nazo?
Yani kwanza to be honest, au nikupe breaking news, nikupe au nikuache?
Yeah. Nipe exclusive.
Kipindi nimetoka kurekodi nyimbo kadhaa kadhaa, nilimtumia akazipenda, and kuna nyimbo ambazo tulikuwa tunategemea kuzitoa and then haikuwa. Then wakati sasa natafuta sasa, mimi mwenyewe nimetoka kuumwa na vitu kama hivyo, sasa nikawa sasa na njaa ile nataka kutoka, kila nikirekodi namtumia, kila nikirekodi namtumia. Sasa nikamtumia wimbo Zai. Nikamtumia Zai, nikamwambia brother, huyu vipi? Akaniambia it's an okay song. I don't know, si feel kama ni wimbo mzuri.
Yeah.
Nikamjibu kweli, akasema sawa. Sasa mimi nikiukiza Zai na uona yani ndio wimbo, unajua ile nautegemea like that. Sasa kanikatisha tamaa. Alafu sasa ndio mimi nilikuwa najua yani leo atanipa kichwa, kesho natoa.
Unaelewa? Lakini sasa nikabidi nirudi nikaanze kurecord, but still my heart was moving me kutoa Zai. Kwamba lazima tutoe Away, tutoe na Zai. Yaani mimi plan ilikuwa kutoa double release, lakini sasa moyo wangu ulikuwa unataka kweli nitoe Zai. Lakini sasa yeye akaukataa, na mimi ndo namsikiliza.
Oh yeah. Na wewe ndo unaizimia Zai.
Na mimi ndo naupenda.
Yeah.
Basi this time around kusema ile la kweli nimevunja kabisa masharti ya the way ninavyotakiwa kufanya mziki wangu toka nilivyokuwa namsikiliza brother. Nikasema ngoja tutoe. Kwa hiyo nikaongea na team na manager, tukatoa without his consent.
Oh yeah.
Then kesho, I mean baada ya muda namsikia sasa, yani alisema kwamba ule wimbo sio mzuri.
Yeah.
Then wimbo umeshika sasa number 1 on trending and everyone is loving the song. Kila mtu, ikawa sasa tofauti.
Yeah.
Sasa nikamtumia sasa ile clip ya number 1 on trending, the one nimeipost. Nikaambia unakumbuka? Alafu nika reply to that comment ambayo yeye aliweka, alisema kwamba sio wimbo mzuri.
Aliiweka. Yeah.
Kwa hiyo nikamwambia unakumbuka ulisema nyimbo sio nzuri? Akaniambia nakupigia sasa. Then he called me, akaniambia unajua kusema la kweli it's an okay song.
Oh yeah.
Lakini sijui mashabiki. Lakini still baadaye akaniambia anyways nakutania. Nadhani nimekuwa mwanasiasa sasa. Yaani nimekuwa najua mziki mzuri lakini nimefocus zaidi huko maybe. Lakini to be honest ni wimbo mzuri. Ni wimbo ambao mashabiki zako wameukubali, then you have my blessings.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
It's a good feeling kuwa pale kwenye number one on trending.
Oh yeah, thank you.
Congratulations, by the way.
It's been a while.
Oh yeah. It's been a while. Hii ndo kama comeback yako, right?
Yeah. Yeah.
Yeah.
I'm glad that I came out of the matatizo and then nimekutoa nyimbo na watu wamepokea.
Umeipenda ya.
Yeah.
Nimeona pia challenge zake zile umemtumia moja kati ya comedian wakali sana, anafanya poa sana. Wadada wengi pia wanampenda kwenye TikTok zile ya kika, lakini pia hata wewe mwenyewe tulishafanya naye interview actually kwenye The Switch, akasema anakupenda.
Yeah, anapendwa sana, hakika. Yeah, alishasema ananipenda.
Definitely you saw that.
Yeah.
Wakati mko location alikuwa anaelezea feelings zake.
No, he's shy. Ni kwanza ana aibu aibu yeye mwenyewe alivyo.
Inawezekana kaipata hiyo opportunity kwa ajili ya kuwa karibu na wewe maybe.
Kweli mimi nilimuona anaongea kwenye kipindi, nikapenda ile clip yake ilienda viral sana.
Yeah.
Na from there nikasema ngoja nimtafute. Nilimtafuta wimbo wa Zai ulivyotoka, kipindi kile tunafanya Away promotion ya kuvaa maduvet.
Yeah.
Then nikampigia baada ya yeye kuposti ile clip yangu.
Yeah.
From there tukaanza kuzungumza. Ni mtu ambaye yuko very friendly na ana support kazi zangu, anapenda mziki wangu na mimi napenda kazi. Na afu huwezi amini, kabla hajaongea kwamba ananikubali, mimi nilikuwa napenda sana TikTok zake.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Na ulikuwa pia unazifanya.
Nazifanya pia.
Yes.
Sasa akaja tukawa marafiki, then idea ya kushoot Zai ikaja, tukawa tunatafuta, mimi nikasema namtaka hakika. Then tukamtafuta, he was there right on time.
Oh yeah. Just like that.
Just like that.
Kwa nini unapenda sana kucomment emoji ya chocolate kwenye posti zako nyingi na sometimes unaandika chocolate? Seems like unapenda sana chocolate also.
Because maybe I want to start a brand ya chocolate.
Oh yeah.
Maybe that inaweza ikawa one of the reasons. Lakini pia because I'm a dark skin girl, mimi ni mweusi, chocolate. Yeah, I love my skin.
You love it, huh? Kizazi sana.
Yeah.
So tulikuwa tunazungumzia hapa album na umesema kutakuwa na collabs and stuff like that. Though hujaamua kutupa title ya album, though unaweza ukatupa labda at least album inaweza ika drop lini.
Nilisema mwaka huu, lakini kwa sababu ya the problems, a lot of things went shagala bagala.
Oh yeah.
Lakini sasa hivi naweza nikasema mwanzoni mwa mwaka unaofuata, inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tukafika salama, nadhani mwanzoni mwa mwaka unaofuata tutakuwa na album.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Muziki unaweza ukasema umekubadilisha nini?
Umenibadilisha vitu vingi.
Oh yeah.
Kwanza umenibadilisha the way natakiwa kufikiria. Mi zamani nilikuwa naimba, napenda kuimba, lakini nilikuwa naimba kwa ajili ya kuimba tu, watu wanisifie, nifurahi basi.
Yeah, just for fun? Oh, okay.
Lakini nilikuwa najua maybe kwa sababu nasoma, nikimaliza degree nitakuwa mwajiriwa sehemu, nitaolewa, nitakuwa profesa. Yani ndio vitu ambavyo nilikuwa na plan kuwa.
Malengo yako hayo.
Of course kusoma mpaka hiyo professor level ni kitu kizuri sana, lakini sasa baada ya kuingia kwenye mziki sasa ndio ikabidi nibadilishe Mawazo yangu.
Yeah.
Kwa hiyo mawazo yangu muziki umenibadilisha vipi?
Yeah.
Umenibadilisha the way ninafikiria. Nilikuwa nawaza kuajiriwa kwa bank or anything.
Oh yeah.
Lakini sasa hivi naweza nikafanya hizo kuajiri watu mwenyewe au nimeajiri pia watu wengi kupitia sanaa.
Oh yeah.
So imenifanya nimebadilisha maisha yangu in that direction.
Oh yeah.
And I'm also doing kitu ambacho napenda. Yeah.
Oh yeah. I like that. By the way, pia nikirudi kwenye story ambayo tulishawahi kupiga na mama yako kwenye kipindi, alieleza ile hustle mpaka ile siku ya kwanza ambapo FA anapiga simu na kila kitu.
Okay.
Nao mama yako akikuona at least kuna level fulani umefika. Vitu gani yeye anakuambia? Because at first alikuwa kama pia mwoga hivi na nini.
Yaani mamangu mimi ni mtu ni supporter namba moja.
Yeah.
Exactly. Ni yule ambaye ana push kazi zangu kuliko hata mimi ninavyo push.
Oh yeah.
Yaani yule mtu ambaye anaamka asubuhi ananipigia simu akiwa huko. Yaani kwanza yeye ndo alinipa taarifa kwamba nyimbo yangu imeingia number 1 on trending.
Oh, really?
Yeah. Kwa sababu yani she's yani you, yeah, that's active on my cause, on my work.
That active?
Yeah. Kwa hiyo ninapenda sana the way mamangu ananisupport. Nadhani nisingekuwa na support ya mamangu from the beginning, hata tusingekuwa tumekaa hapa. Sababu babangu alikuwa mkali, hataki niache shule, hataki ni feli. Ni kama tu mzazi mwingine ambavyo angependa kwa mtoto wake.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo nilikuwa natoroka kwa kutumia tiketi ya mama. Mama tunapanga nini, tunaenda da kupitia mama, baba hajui chochote.
Unakuja naye? Uh-huh. Ticket kivipi yani?
Naondoka peke yangu, yani yeye ndo anamwambia baba labda Maua atabidi akae bweni, leo anasoma mpaka late, ata ameenda labda tour na wanafunzi wenzie.
Ah, yeye ndo anatoa taarifa. Okay. Ana seti.
Kwa hiyo nitakaa huku wiki, nikizidi anapiga sana simu, rudi sasa hivi kumbe itajulikana zile. Kwa hiyo ilikuwa kama deal mimi na mamangu tunapanga.
Yeah.
Yeah.
Okay. Nataka pia nikuchukue kwenye post yako moja ambayo ulikuwa huko of course na Mwana FA pamoja na manager wako. Hii hapa ya kizazi sana.
Kizazi kinoma noma.
Ehe. Hii hapa nadhani watu wanaiona hii hapa, au sio bana? Hii post yako hii ilikuwa ni ya Julai 13, afu kaandika pale ambapo pesa sio moja kati ya matatizo yetu.
Yeah.
Tuzidi kumwomba Mungu afya zetu zitufanyaje, zisitufelishe.
Yeah.
Amen. Watu hapa walishuka comment kibao. Barnaba pia naye nilimuona hapa alikuja naye akadodosha wino, akaachia comment pale ambapo pesa sio moja kati ya matatizo. Ndio maana labda hata deals kwa mfano zikija za kusainiwa kwenye label zingine kwako pesa sio tatizo, something like that, cause offer nyingi zimekuja kwako. Mfano hata ile ambayo nimekuambia ya Konde Gang ilikuja, lakini kama umepishana nayo, na zingine nyingi nadhani zinakuja kwako. Pesa sio tatizo.
Yeah, to be honest, alhamdulillah, I'm not bragging, lakini sio kama the way nilivyokuwa, siko tegemezi kwa mtu. Of course I'm making my own money and I know how to find my own money.
Oh yeah. Oh yeah.
You understand? And life is good, to be honest.
Oh yeah.
Yeah, alhamdulillah.
Oh yeah.
And Brother FA ni mtu ambaye amenidirect. I don't think I need anyone else. I'm fine.
Okay.
Yeah. And pia I'm not saying kwamba sitaki labels or anything. Lakini kwa sababu pia mimi mwenyewe nina experience ya muziki, I think it's time na mimi nianzishe label yangu.
Oh yeah.
Yeah. Maybe I just need a little bit time.
I like that. I like that.
Yeah.
That's a good idea.
Yeah.
Ambayo unafikiri na yenyewe sasa utaanza kusign artist kila kitu kufanya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Oh yeah.
And I think it's time na mimi nifike level ya ku, yeah, yani it's time na mimi nifanye nitafute wasanii wangu.
Yes. Yeah.
Yeah.
Talking about kuwa na wasanii wako na kuwa na label, it's a good thing kwa sababu hata watu wengi tuliweza kumfahamu Hanstone kwenye game baada ya Iokote, na ni kama tu ulimpa nafasi so kutokea pale.
Yeah. Yeah. Yeah.
So nadhani kama vile kitu hichi kilianzia kule.
Yeah.
Yeah.
Yeah, yani Hanstone alikuwa hajulikani na watu wengi walinishauri nisimweke kwenye ule wimbo.
Oh yeah.
Yeah, kwa sababu wimbo ulikuwa mkali alafu Hanstone hajulikani.
They told you that, walikwambia?
Kwamba wewe umefanya nyimbo na mtu ambaye hajulikani unategemea nini? Lakini mimi nikamwambia no, this song will do well. I need this kid.
Oh yeah.
Na kama mimi nilipata nafasi ya sijulikani, nikapata nafasi ya msanii kama Mwana FA kuniweka kwenye wimbo au kufanya wimbo wangu, ni nafasi tosha ya mimi sasa hivi niweze kumtoa Hanstone.
Yeah.
So I don't think if that's the problem.
Oh yeah.
Na nilivyofanya hivyo watu wakaafiki na here we are.
Oh yeah.
Yeah.
Na sasa hivi ukimuona Hanstone, kwa sababu naye kama ameanza kufanya naye solo project zake and stuff like that, unamuona yuko katika ile vision ambayo ulikuwa nayo mwanzoni wakati mnafanya hiyo kote mpaka ukamwamini?
Yeah. At first, I wouldn't want to say a lot of things.
Kwa sababu sasa hivi yeye anajaribu kutengeneza njia yake. Unaelewa? Kwa hiyo mimi nachotaka ni kumwombea heri, and he has all my blessings from the beginning. So najua uwezo wake, najua inshallah Mwenyezi Mungu akiweka mkono tutatoboa.
Oh yeah.
Yeah.
I like that. Tumeongea mambo mengi sana kuhusiana na project zako, kuhusiana na mziki wako na maisha yako na kila kitu, lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo watu hawafahamu kuhusiana na Maua Sama. Maybe leo upo hapa unaweza ukaamua kushare na mafans zako. Ni vitu gani ambavyo your fans kuna siku natamani waambie lakini hawavifahamu hivyo vitu?
I have a bad hair days almost every day.
Yai sasa, warudishe sasa.
Okay, yani kila siku ukija nyumbani ghafla unaweza ukakimbia. Yeah, yani nakuwa na nywele fulani hivi, twende kilioni moja matata.
Hatari hiyo.
Hatari, unaelewa?
Oh yeah.
Yeah. Napenda kulala sana. Maybe nikiwa sina kazi, nikiwa niko free, natumia muda wangu mwingi sana kukaa ndani. Yeah. Sipendi, napenda kutoka lakini in a quiet places. And napenda kama mtu anataka kunitoa out sasa, nataka anitoe in a quiet places.
Yeah.
Yani tukitoka, sipendi, mimi nina kelele, lakini napenda kelele za kwenda sehemu zinakuwa a bit calm.
Haupendi mavurugu. Yeah. Oh yeah.
Yeah. Like kuna coziness and stuff like that.
Yeah.
Yeah. Na pia napenda kupika nikiwa na mood ya kupika, obviously. Napenda kupika vizuri. Yeah. Napika. And sometimes naunguza, lakini ndio hivyo.
Chakula.
Yeah, lakini pia labda nini tena? Nina allergies. Yeah. Flus, dust. Vingine napenda kufanya biashara, kuinvest.
Yeah.
Kwa kama mtu ana fursa huko tufanye biashara and stuff like that.
Oh yeah.
Yeah. Napenda vitu vingi, sio tu hivyo.
Kwenye ufugaji na kilimo.
Siku tukitoka hapa maybe nitakuelezea au nitakuonyesha.
Yeah. Oh yeah.
Okay.
Yeah.
And also napenda fashion. Napenda vitu vizuri, napenda expensive things. Yeah. Napenda pia kujitegemea, sipendi kuwa tegemezi.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Oh yeah.
Napenda yani kupambania what I want. Nikisema hii labda kitu fulani kinauzwa kitu fulani, it's expensive but I'm gonna buy it, I'm gonna buy it.
Mpaka itokee hiyo.
Yeah.
Oh yeah.
Napenda kujispoil.
Wamekuja.
Na pia napenda kuspoiliwa, lakini most of the times najispoil.
Unajispoil mwenyewe.
Yeah.
Okay. I like that.
Napenda kushop. I love shopping. Yeah, napenda kushop.
A lot.
Yeah, a lot. I spend most of my times shopping, online shopping, Instagram shopping. Yeah, but yeah.
Oh yeah. Sawa.
Napenda kutuma pia. Niletee hichi, niletee, it's bossy.
Ala.
It's nice.
Ah, okay. I get it, I see.
Maybe there's a lot of things you don't know about me. Yeah.
Hivyo vichache.
Kwa tukipata muda tutaongea zaidi.
Sawa.
Yeah.
Wamekuja wasanii wengi wapya wa kike kwenye game na wengine wamekuwepo kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Lakini ever since V alivyosema kama vile anataka a break kidogo kwenye muziki aendelee na issues zingine, zilikuja comments nyingi sana kwa jinsi ambavyo wewe unamfahamu V na vile ambavyo mmewahi kufanya project pamoja, na V yeye mwenyewe actually ndio alitamani nyie mfanye collab at that time, and of course it happen. Ukikaa ukiangalia game inavyoenda na wasanii wa kike jinsi wanavyofanya bila kwa disrespect ambao wanafanya, ambao mnafanya na kila kitu, nafasi ya V bado unaiona?
Yeah, naiona nafasi ya V and I miss her actually.
Yeah.
And pia napenda the way alikuwa anapambania kazi zake. Unaona yani alivyokuwa anajaribu kupambania njia yake, ameitengeneza mpaka amefikia pale.
Aggressive. Yeah.
Yeah, so ni legacy ambayo ameiacha na haiwezi kuondoka tu kwa sababu unajua mi naamini ukipambania kitu chako, hata kama ukikaa ukipause for years, you'll still come back and go for it. Kwa mfano mimi hapa nimekaa kimya most of the times, but I still find my way up kwa sababu nimepambania, nimepata support ya watu kama Mwana FA, Lakini aliniacha nikafanya mwenyewe, nikajua steps and steps ambazo natakiwa kufanya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hakunivusha, akaniweka pale kwamba hapa kaa.
Okay.
In the time akiniachia, ina maana nadondoka moja kwa moja chini. Unaelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo alinifundisha. It was the hard way up, lakini it was the good way up.
Yeah.
Ndio sawa na Vanessa.
Oh yeah.
Yeye alipambana ngazi kwa ngazi mpaka alipofikia pale. So amepause, amebaki pale pale. Akifika muda wa kuendelea ataendelea.
Oh yeah.
So haja drop all the way down.
I like that.
Yeah.
Maua, kuna vijana wengi sana, mafans wengi sana wanakufuatilia na wanapenda your music, wengine wanapenda your lifestyle na kila kitu.
Yeah. Yeah.
Maybe kuna message ambayo unaweza ukawaambia mafans, vijana ambao wako mtaani right now, ambao wanasikiliza mziki wako, inaweza ikaenda ikawabadilishia maisha yao au ikawatoa kutoka sehemu ambapo wapo na wakapanda kwenye hatua nyingine.
Yeah. Unajua, kutokana na yale yote ambayo nimeyapitia mimi, not kwa sababu tu ya matatizo ya kusikia, ni vitu vingi ambavyo viko behind the scenes. Kukaa kwenye kiti cha mafanikio sio rahisi, especially when ukiwa unaona kabisa kwamba uko peke yako.
Yeah.
That time wanasema Mungu anakupa changamoto na ukiona inazidi kuwa ngumu ndo inakaribia kuwa nzuri.
Oh yeah.
Unaelewa? Yeah.
Oh yeah.
Kwa hiyo ukiona unapambania jambo lako halitokei, usije ukaji, yani kwanza kuna ile kitu inaitwa negative energy. Wale kwanza ukiona ufanikiwi, kila unachokifanya ufanikiwi, cut off the people ambao uko nao around.
Kujiwekea nini?
Umeelewa? Jiweke kwenye watu ambao wanakusaidia kufanikiwa, wanaongea positive things about yourself, wanataka kugrow, automatically utajiona na wewe umekuwa.
Yeah.
At the same time, mimi nimepata matatizo mengi lakini nimetoa nyimbo imependwa, Zai. Umeelewa? Of course watu wote wako sasa hivi wanapenda, it's number one on trending and people are loving the song.
Yeah.
Kila mtu ana vibe na Away, ana vibe na Zai. At that time nilikuwa na stress lakini nilikuwa naamini the day ikitoboa itakuwa.
Yeah.
Kwa hiyo hata wewe nakupa hiyo sasa, kakae nayo.
Oh yeah.
Lakini hakikisha una stream Zai na pamoja na Away and all of my music ziko kwenye all digital platforms.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana.
Na YouTube kuna video nimekuwekea pale ya Zai.
You already know.
Unakosaje sasa?
Yeah, bana Maua, thanks for your time.
Yeah.
Appreciate. Imekuwa ya kizazi sana. Tumeongea mambo kibao.
Thank you for having me.
I think watu wameweza kuelewa issue ambayo Maua alikuwa anapitia nayo ya kutokusikia, issue yake ya ambayo ilikuwa of course imetokea na ni true story, lakini pia thanks God ameweza kurudi fresh, ame overcome, now anafanya poa na mziki wake umekuwa ukifanya poa, mashabiki mna support and stuff like that. So guys, keep streaming and make sure na subscribe channel hii LilOmyTV on YouTube. Mimi ni the MVP, half man half amazing, Lil Ommy, king of interviews, TZ most wanted. Guys, until next time, ebana Baro, tumechinja au sio? We made it. Let's go. Let's do this.
The Little Omi Podcast. Turn it